Karibuni darasani, tuna nywele mpya mawimbi. Mimi ni Farida Othman. Niliposti nywele ya mawimbi, maswali yalikuwa ni mengi sana. Naomba tuangalie hii video, maswali yenu yote, jinsi gani nimetengeneza mawimbi, jinsi gani nasuka, yani nini na nini na nini na nini, maswali yote nitayajibu hapa. Tunaelewana? Kwanza kabisa, rasta ninayotumia inaitwa Sensation Braids, ni kutoka Darling Tanzania. It's very amazing, ni nzuri mno. Sawa, na mawimbi yake yanashika vizuri sana. Jambo la pili, tutasuka kama ambavyo huwa tunasuka knotless. Tofauti ni kwamba hapa tutakuwa tunasuka na kuachilia. Yaani kama ambavyo tunasuka yeboyebo na nywele zingine ambazo tutakuwa tuna drop out, kitu kama hicho. Kwa hiyo ndicho ambacho tutakwenda kukifanya kwenye hii nywele ambayo ni ya knotless. Utasuka, utaachilia, utasuka, utaachilia, lakini kuna wakati mwingine utapaswa kuongezea rasta. Kabla sijaenda mbali nikukumbushe, mimi ni Farida Othman na karibu sana kwenye hii channel. Kuna wale ambao mnatamani kujifunza madarasa ya live. Karibuni sana chuo cha urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, na tunachoposema tunafundisha basi sisi huwa tunamaanisha. Kwa hiyo karibuni sana. Ada shilingi 300,000 mpaka shilingi 600,000. Yategemea sasa, labda unataka makeup na kusuka ni shilingi 300,000. Unataka kozi nzima ya saluni shilingi 600,000, ukimaliza unapata na cheti chako, sawa? Kwa hiyo karibuni sana. So naomba niendelee kwenye upande wa darasa sasa. Umeona ninavyoiachilia hii nywele? Umeona? Kwa hiyo tutaiachilia mpaka mwishoni huku, alafu kisha tutakwenda kuifunga. Kwa hiyo unaposuka itabidi basi uwe makini, usiweke nywele nyingi sana, kwa sababu kumbuka nywele zetu kichwa kizima zote zinatakiwa ziwe zina mawimbi. Kwa hiyo ukisema uweke nywele ambazo ni nyingi nyingi sana, nywele itajaa vizuri, lakini pia kwenye ile rollers yetu ya mawimbi haitokaa vizuri. Kwa hiyo nitaomba wakati basi unasuka uzingatie hilo. Kuna wale ambao wanafunzi wangu mtakuwa mmeshasoma hapa, unatamani kutuma feedback yako, au unatamani kuwa karibu na channel hii ya Farida Othman, au unatamani kuwa karibu na Farida Othman kwa ujumla, kiasi ambacho itakusaidia wewe uendelee kujifunza zaidi, basi utalipia shilingi 12,000. Namba yangu mimi ni hiyo ambayo unaona kwenye screen, lakini pia nitakuunga kwenye group letu ambao tutaendelea kujifunza kule. Sawa? Unajua ukishasoma unatakiwa upate mtu wa kukurekebisha. Ukisoma tu hivi YouTube ukaacha hapa hapa, hakuna ambacho tutakuwa tumekifanya. Lazima usuke, utume mrejesho wako bana, madam mimi 1 2 3, sawa? Yeah. And yeah, kitu kama hicho. So tuendelee. Kwa hiyo tutakuwa tunasuka tunaachia, tunasuka tunaachia, tunasuka tunaachia. Jamani msichoke. Itachukua muda kidogo. Kuna wale ambao mna tabia mnaruka, unaruka unakuta tayari imeshaweka mawimbi, alafu unarudi unaniuliza eti madam ulitumia nini? Jamani, na mimi wakati kwenye video nimeonyesha kila kitu. Sawa? Kwa kama ambavyo natenga muda wangu kufundisha, basi naomba na wewe utenge muda kujifunza ili tusiwe tunapotezeana muda. Mimi nisikupotezee muda, lakini pia wewe usinipotezee mimi mwalimu wako muda. Si unaelewa tena? Haya. So tutaisuka knotless. Tutasuka na kuachia, tutasuka na kuachia. Umeona hivi ninavyoachilia hivyo, tutaachilia chini, tutafunga. Kwa hiyo tutasuka mpaka upande huu wa katikati hapa. You see? Tutasuka mpaka hapa, tutaendelea na system ile ile. Kwa hiyo umeona nywele ukiangalia huku inavyojaa. Kwa hiyo cha kuzingatia ni kwamba ujazo au urefu wa nywele ile ya kwanza inabidi ulingane na urefu wa nywele ya mwisho. Yaani isije ikawa kuna nywele nyingine ndefu, nyingine fupi. Kwa hiyo itabidi uwe makini kwenye hilo. Tunaelewana? Yaani isije ikawa nywele nyingine ndefu, nyingine fupi, nyingine ndefu, nyingine fupi. Kwa hiyo haitokupa ule muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Sawa? Kwa wale ambao ni wageni bado hamja subscribe channel yangu hii ya Farida Othman, na kuomba usubscribe, ni kuahidi tu kwamba hautojutia muda wako. Yaani sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Ni wewe kutenga muda wako, utakuwa sasa unaangalia sana sana ni saa ngapi jioni, ingia kwenye channel kuanzia saa 2 upate kujifunza kitu kingine ambacho kitakuwa ni kipya. Yaani kila siku tutakufundisha kitu kipya zaidi ya kimoja mpaka hata viwili. Sawa? Kwa hiyo hivyo, kama utakuwa na swali basi utaniandikia kwenye comment hapo chini. Kwa baada ya hapo nitakwenda kufunga nywele yangu mawimbi. Nywele zilikuwa kama hivi, alafu nitakwenda kuzifunga mawimbi haya.
Hapa hivi. Ya, nitafunga yote alafu nitakuonyesha sample hii hapa. Nitachukua nywele yangu hivi nitaipachika hapa hivi kwenye kirola changu, alafu nitakwenda kukirotate. Nitakwenda kukizungusha hivi. Hivi. Sawa? Kwa nitazungusha kulingana na haya mawimbi. Nitazungusha mpaka mwishoni. Wale ambao mliangalia video ya jana nadhani mliona jinsi gani nimeweka mawimbi ya design hii. Kwa hiyo usiweke mawimbi tofauti na hii roller ilivyokaa. Kwa lazima ufuatishe hii rollers. Tunaelewana? Sawa? Au baada ya hapo tutaenda tutachoma na maji ya moto. Tutaenda tutaichoma na maji ya moto. Kwa hiyo tukiichoma itatokezea kama hivi. Alafu video inayofuata sasa nitakwenda kukupostia kuweka mawimbi tu, yani kuzifunga hizi rollers tu. Tunaelewana? Nitakuwa nimeisha suka, alafu tutakwenda sasa kuzifunga tu pamoja na kuzichoma, kwa sababu kuna mtu mwingine niliona alicomment, mbona madam wewe hauonyeshi uliochoma? Sawa? Nitakwenda nitazifunga zote kichwa kizima, alafu nitakwenda kuzichoma. Kwa I think tutaweza kuelewana kwa uzuri zaidi. You see? Kwa hiyo ukiichoma, ukija ukiifungua sasa, nywele yako inakuwa kama hivi. Umeona la wimbi linavyokaa vizuri. Nadhani ukiangalia ile before ya kabla ya kuweka mawimbi na hii after, nadhani umeona kuna ule utofauti ambao ni mkubwa kabisa. Sawa, hizi rollers zipo, nauza ni shilingi 15,000, seti yake inakuwa ina rollers 26. Zinatosha kabisa kutengenezea mawimbi kama haya ambayo unayaona, na ni zinadumu muda mrefu, zinastahimili maji ya moto. Kuna wale ambao mtaenda kununua sehemu nyingine, unakuja unaniambia madam, mbona mimi nilivyochoma ile rollers na yenyewe iliungua. Sitokujibu chochote zaidi, nitakupiga block kwa sababu nimekwambia rollers zipo, alafu wewe unaenda kutafuta sehemu nyingine, unapata kitu cha tofauti and then unakuja unanilalamikia mimi. Hello, nakukumbusha kusubscribe channel hii, tukutane kwenye video inayofuata.